Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah, alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi cha watu, nabii wa zama za sayansi na teknolojia, kipenzi chetu Mtume Muhammad. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, tania radhi, siku hizi nimeanza kusahau protocol. Wakati nikiwa mwenyekiti wa vijana wa BAKWATA Taifa nilikuwa nakumbuka sana protocol, siku hizi uzee ushanipitia. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, waheshimiwa viongozi wa baraza mkoa, waheshimiwa mashehe wa wilaya, waheshimiwa viongozi wa baraza wilaya, waheshimiwa mashehe wa kata na waheshimiwa wa viongozi wa baraza wa kata, Waislamu na pengine wasiokuwa Waislamu mliojumuika hapa, mabibi na mabwana, nirudie tena kuwaamkua kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, jukumu nililopewa hapa ni kusimamia zoezi la uzinduzi wa uchangishaji fedha wa gari kwa ajili ya matumizi ya harakati za dini, ofisi ya wilaya Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA mkoa wa Dodoma, mimi wilaya ya Dodoma, katika mji wa Dodoma. Hili ni jambo muhimu sana, na ni kweli kabisa mimi niliongea na shekhe na ndio nilitoa wazo kwamba badala ya kutumia milioni kutafuta milioni 18, 20, 25 ya kununua Noah au kununua Voxy, kwa uzoefu wa magari mdogo nilionao kwa wakati tulionao, Alphard ndio gari nzuri, kwa sababu ndio gari kwanza inaweza kukidhi mikiki mikiki ya safari, lakini pia ni gari kubwa ambayo iko comfortable kwa kazi za dini. Na hili niseme tulichelewa Waislamu. Yaani ofisi ya BAKWATA wilaya, kila wilaya Tanzania walipaswa wawe na gari yao. Sio shekhe wa wilaya anaitwa kwenye kikao cha serikali akatie fatha na wachungaji wenzake wanapaki gari, yeye anapaki kanda mbili mbovu. Hii ni aibu kwa Waislamu. Yaani shekhe anapewa lifti na mchungaji. Inna lillahi. Na hii ni ujinga ambao umepandwa na Mayahudi kwenye vichwa vya Waislamu. Nilikuwa nataka kuzungumza kitu kingine sana, lakini wallahi shekhe wa mkoa amenikumbusha na amenifanya nibadili cha kusema, na naomba mniruhusu niseme. Unaona hata hizi vurugu za bid'a na maulidi, yaani hizi vurugu mnazoona, kila jambo bid'a, kila jambo bid'a, Waislamu mnagombana wenyewe kwa wenyewe. Sio ujinga wa Waislamu. Ni uwerevu wa Mayahudi katika kukontrol akili za Waislamu. Shekhe amewataja Mazayuni, Mossad ama ukipenda Mazayuni ni umoja wa Mayahudi duniani wanaoiongoza dunia. Idadi yao wako watu 300,000. Naeleweka vizuri? Mazayuni wako wangapi? 300,000. Na hao Mazayuni 300,000 ndio wanamiliki kila chombo cha habari unachokijua kinachojulikana. Hao ndio wanamiliki mahakama ya dunia. Hao ndio wanamiliki benki ya dunia. Hao ndio wanamiliki silaha za dunia. Hao ndio wanamiliki maamuzi ya mwisho ya utendaji ya dunia. Wanaitwa Mazayuni. Wako watu 300,000. Uzayuni ni chama maalum cha Mayahudi. Si kila Myahudi ni Zayuni, lakini kila Mzayuni ni Myahudi. Naeleweka vizuri? Yaani uzayuni na Uyahudi kama ubunge na uwaziri. Kila waziri ni mbunge, lakini si kila mbunge ni waziri. Kila mzayuni ni Myahudi, lakini si kila Myahudi ni mzayuni. Mazayuni 300,000 hawa ndio wanaofanya kukontrol dunia, na wamefikia mahali mazayuni 300,000 hawa wamefomu waalimu wa kufundisha mpaka katika vyuo vikuu vya Kiislamu. Chuo chochote cha Kiislamu unachokijua wewe duniani leo, ndani yake kuna mzayuni na ni mwalimu wa kufundisha silabasi za Uislamu. Na hawa ndio wameifanya Muislamu awe mjinga. Wana mbinu nyingi sana za kuisimamia na kuiongoza dunia. Hatua ya kwanza, wao ndio wasimamizi wakuu wa kitu kinaitwa propaganda, alikisema Sheikh. Na ndiyo maana kwenye Uyahudi walipotengeneza system ya propaganda, kitu cha kwanza wakaandaa neno la Kiingereza lisilo na tafsiri ya kweli linalotamkwa na herufi zisizozidi 4, N, E, W na S. Hiyo inasomekaje? News. Herufi ngapi hizo? N, E, W na S. Hilo neno linasomekaje? News. Kiswahili ni nini? Habari. Kiswahili hilo linatamkwa habari, sio kweli. News si habari. Hakuna kamusi yoyote duniani inaweza kufasiri news ni habari. News ni herufi 4 zenye maana ya neno moja katika kila herufi. N ni north, E ni east, W ni west na S ni south. North, south, west and east. Kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Propaganda ipo chini ya Mazayuni. Sio, mnanielewa? Hawa ndio wanaweza kumwandaa Muislamu aione maulidi bid'a na akasimama katika jukwaa akamtukana mtu wa maulidi na yeye ni Muislamu, akapinga kuswaliwa Mtume na yeye ni Muislamu. Myahudi anajua Waislamu wakifundishwa historia ya Muhammad, watoto wakashika maisha ya Muhammad, wataishi matakwa anayotaka Mungu. Wayahudi hawatotawala. Ili Wayahudi waendelee kutawala, lazima wagombanishe Waislamu, huyu aseme halali, huyu aseme haramu, waache kupiga hatua maendeleo ya Uislamu.
News, North, West and South. Bwege mmoja yuko chuo kikuu pale, ukimuuliza news ni nini anakuambia habari. Umetoa wapi mjinga wewe? Yaani kikuu naye kafanywa mjinga. Kaenda shule lakini anatengenezewa fikra za kijinga, anapingana na maneno yake. Ni sawa na mtu kusema moja ongeza moja ongeza moja moja badala ya kusema tatu. Sasa Mayahudi hawakutuacha huko, wametuandaa kisaikolojia tuwe ni watu ambao hatuoni thamani ya dini yetu. Ndiyo maana leo hata ili wazo la kununua gari ya wilaya, atakayepinga wa kwanza atakuwa Muislamu. Wa kwanza atakayepinga atakuwa Muislamu. Sasa tangu lini BAKWATA wakakusanya pesa wakafanya lini? Na hilo gari likinunuliwa sio la msafiri hilo. Wakati anasema shekhe wa wilaya ya Kongwa, nilimwambia swaiba wangu pale, kama kuna mahali baraza limepata kiongozi kweli na msaidizi wa dhati wa shekhe wa mkoa ni shekhe wa wilaya ya Kongwa. Yale ni maneno ya dhahabu, shekhe yaandike kwa wino ya dhahabu. Miaka 10 hii mkoa wa Dodoma utakuwa kitu kingine sana. Hiyo ni hazina, ibebe. Hakuna mafanikio kama hakuna uchumi. Tunafanya donation kwa sababu hatuna kitu. Tungekuwa na miradi ya baraza ya wilaya, tungefanya donation ya kununua gari. Ina maana tulifeli kwa muda wote mpaka kufika hapa. Kama imefikia mahali 75%, 65% ya wakazi na wananchi wa Tanzania ni Waislamu na hatuna gari ya ofisi ya wilaya ya Waislamu. Ukienda katika terminal za basi zote Tanzania, 80% ya matajiri wenye mabasi Waislamu. Ukienda kule katika eneo la usafirishaji wa pwani, meli zote zinazomilikiwa baharini ni za Waislamu. Sikwambii maapartment makubwa, biashara kubwa kubwa zinamilikiwa na Waislamu, halafu Waislamu hawana alfadi ya milioni 18 ya BAKWATA. Leo wakati nakuja nilikuwa naangalia kwenye simu, nilikuwa mtandaoni. Mimi napenda kuingia kwenye mtandao kujifunza vitu. Namuona Paul Makonda anamkabidhi gari shekhe wa mkoa wa Arusha, Land Rover. Yaani imefikia mahali kiongozi wa serikali ndiyo anakwenda kumtafutia gari shekhe wa mkoa. Na ukiangalia matajiri wanaopeleka gari katika mji wa Arusha, mabasi yanayokwenda pale zaidi ya nusu ni mabasi ya Waislamu. Wameshindwa kuchanga pesa kumpa shekhe wa mkoa gari ya kufanyia kazi ya dini, lakini wakifa ndio kwanza wanamtafuta shekhe akasimame aswalie maiti. Sio ujinga wa vichwa vya Waislamu, ni mbinu zilizotengenezwa na Mazayuni kuwafanya Waislamu wawe inferior. Mzayuni Myahudi hakuna kitu anakiogopa katika maisha yake kuliko Uislamu, mafundisho yake katika maisha ya dunia. Ndiyo adui namba moja. Na ndiyo maana hata aya ilipokuja Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, walan tardha. Nani ameanza na watu gani? Kwa nini Mungu kaanza na Mayahudi? Kwa sababu ndiyo adui namba moja wa Uislamu, ambaye walan tardha anka alyahudi wala naswara hatta tattabia millatahum. Mungu angeweza kusema walan tardha anka Yahudi wala Naswara hata tatabia dinatahum. Mungu angesema hawawi radhi Mayahudi na Manaswara mpaka mfuate dini yao, lakini Mungu anasema mpaka mfuate mila zao. Hakutumia neno dini, katumia neno mila. Maanake Muislamu atabaki kwa jina Abdallah, atabaki na kanzu na kilemba kikubwa, atabaki na tasbihi ndefu, atabaki na nyiradi sana, lakini ataishi maisha ya kusapoti ukafiri na kuushusha Uislamu. Kwani wanaobomoa Uislamu nadhani Mayahudi ni Waislamu wenyewe kwa njia leri iliyotengenezwa na Myahudi. Muislamu kakaa yeye ana tuni tu kumfanya Muislamu atoke katika reli. Ndiyo maana leo sisi tuko hapa tunakesha kwa ajili ya Mtume, tunamsifu Mtume hapa, tunafundishana habari ya Mtume hapa. Kuna mtu kakaa anasema mifala ile imekaa pale imeacha kulala eti namtangaza Mtume. Yeye kakaa kamkumbatia mkewe na hawezi kuusogeza Uislamu hata hatua mbili kwenda Kongwa. Niambie wewe, lala na mkeo jivinjari hata mara 6 usiku kucha, nani atasilimu kwa ufundi wa kukaa kitandani na mkeo? Hisi niko wapi? Akaniambia najua hata safari hujasafiri. Nikamwambia kwa taarifa yako nimelala Dodoma, lakini ningekuwa nasafiri kwa basi ningeweza? Ningekuwa nasafiri kwa basi ningeweza? Singeweza. Lakini kwa sababu mashine ipo, naamua tu masaa 8 7 ninavyotaka. Barabara tu isiwe na longolongo, lakini mashine itafanya ninavyotaka. Usafiri upo. Unaona saizi niko na nyinyi hapa kwenye shughuli. Kesho saa 10 jioni natakiwa kuwa Tunduma kwenye mkutano, na inshallah nitakuwa. Nikitoka hapa naenda kuingia kwenye chuma baruti. Saa 10 jioni nahubiri dini Tunduma, kilomita zaidi ya 800 kutoka hapa. Lakini kinanipa nafasi ni nini? Usafiri. Mashekhe watafanyaje kazi ya dini bila kuwa na usafiri? Usafiri kitu muhimu. Wakati ule mimi niko vijana BAKWATA nilikuwa natumia gari yangu GX 100, nazunguka nayo kila mahali. Lakini maisha ya dini yanahitaji uchumi, na kama kuna mahali Waislamu wanatakiwa wajali kwa wakati tulionao ni kuondoa tofauti zetu na kuwapa nyenzo baraza waendeshe dini. Kama unahisi ukiwapa hela watakula, nunua gari. Nunua gari wape. Waambie nyi wilaya gari hapa, nyi mkoa gari hapa, nyi kata gari hapa. Alafu tumewapa, tushawategea mpira wa jiwe. Mkibutua kucha hakuna, nendeni mkatangaze dini. Wakilala na gari wanayo, mafuta wanayo, Mungu atawatia adabu siku ya Kiyama. Lakini kuna mtu kakaa tu, yuko nyumbani kama chura liko kwenye dimbwi, yangu yangu yangu, hanywi, kazi yake kuchupa chupa tu. Yani kama Farisayo anazuia watu ufalme wa Mungu na yeye mwenyewe haingii. Wako watu wao kuzuia wenzao ya kheri yasifanyike tu, na yeye hafanyi. Sasa upo wakati lazima tubadilike. Dini inahitaji muongozo wa kiuchumi. Msione leo tumefanya hapa, tumekula vizuri, tumekaa, watu wametoa mipesa, mjue kama tusingekuwa na pesa zile, wali usingechapwa ule. Shekhe ananiambia, daktari, tukuongeze nyama. Yaani nakaa najiuliza, hii nilokula ndogo niwetwe na nyingine kweli utanipasua tumbo. Lakini najua kuna watu wamenyoosha mkono. Ndio ile nyama nyingi, wali mwingi, kimeliwa chakula mpaka vijana walizo asiyekula aende akale, alafu watu wote wamenyuti, manake wameshiba. Ingekuwa hajashiba kuna watu wangerudia. Imetoka pesa. Imetoka pesa. Hakuna dini bila pesa. Tusiwe na ule Uislamu wa zamani. Sheikh Elia mcha Mungu awe na kanzu lina viraka, linanuka bangi si bangi, ushuzi si ushuzi. Sasa hapo sasa Sheikh mcha Mungu hakuna hiyo. Yaani Sheikh anapita ananuka kwapa utafikiri nyani ngwengwe. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Sheikh anukie perfume.
Leo niko na mgeni wangu mmoja, Sheikh Mustafa. Leo niko na mgeni wangu mmoja hapa Dodoma, katika marafiki zangu nilosalisali nao pale, tuliosali nao Ijumaa siku ile. Yeye alitoka mapema. Sasa leo nimempigia simu wakati nakwenda Zanka asubuhi. Nimetoka Zanka narudi, nikamwambia uko wapi? Kanambia niko mahali fulani, tukakubaliana tukakutana. Niko na mdogo wangu Kiteka na mdogo wangu mwingine yule Abu, tumekutana, mtoto wa Sheikh Abdallah. Yule bwana akanipigia, uko wapi? Akaja. Fika pale, anajua harakati zangu za dini na ni mtumishi wa serikali. Akaja kuniona, tukasalimiana, tukatoka. Nikamwambia bwana, twende nyumbani kwangu. Mimi naishi apartment hapa Dodoma, nimekaa apartment hoteli kidogo Mazonge. Hoteli Mazonge, mgeni wa heshima huwezi kumpeleka hotelini. Kwa hiyo nimepanga apartment, yule bwana nikaenda naye. Fika pale, fungua mlango, kuna mlinzi wangu akawa anapika pika chakula cha jioni. Kakaa pale, kapakuliwa chakula, kala. Alhamdulillah. Dokta, hapa unakaa? Na mimi niko hapa siku 5 leo na siku ya 8 leo niko hapa. Gharama gani? Nikamwambia nalipa 200,000 kwa siku. Sema Sheikh, lakini pesa nyingi. Nikamwambia yeye, lakini Sheikh anatakiwa kukaa vizuri. Sheikh anatakiwa kukaa chooni chooni. Wewe unafikiri ningekaa guest ya shilingi 15,000 ningekwambia twende nyumbani? Akakaa pale, tukampa mpunga, akauchapa, story kaenda vizuri, tumetia story. Yule bwana tulipotoka pale akaniita kwenye gari yake. Mbia dokta, unajua unafanya kazi ya dini. Akaingia kwenye wallet akatoa milioni akanipa. Sikupi. Sasa na quality yenyewe nayo imefanya nipewe milioni. Angenikuta gesi ya shilingi sana, angalia gari. Sio nikimpa 50,000 anafanyaje? Ikabidi atoe kamilioni. Maana aliniuliza baadaye mpaka ikifika shilingi ngapi? Kama 500,000. So basi mimi nitatoa milioni 500,000 mafuta, 500,000 utaanzia kula na vijana huko unakokwenda. Kazi ya dini inahitaji pesa baba. Kama huna pesa, kazi ya dini hufanyi. Utakuwa mtu wa maneno mengi, majungu mengi. Na ukiwa maskini, shida nyingine, kila mtu unamuona mchawi anakuroga wewe. Ukikosa hela, kila mtu unamuona mchawi tu.